Mizimu ya mzee Jaluo, mizimu ya Binti Selemani, leo nimewaleteni mtu wenu huyu, naomba mumpokee.
Tunakubadilishia jambo la kufanya. Tunataka kila baada ya siku tatu.
Sawa, nitafanya kama mnavyotaka.
Wife? Wife? Samahani. Dada yako yupo huko?
Dada? Hapana. Huku si hayupo huku dada. Kwani kuna tatizo?
Hapana. Hakuna tatizo, ila nimeamka sikumkuta kitandani na aliyakuwa nimelala naye. Ndio maana imenipa mashaka kidogo, kwa hiyo na muda kama huu ndio maana nimeamua kuja kumwangalia sebuleni na jikoni pia, lakini nimekuta hamna mtu.
Hapana bosi. Mimi ndo mtu wa mwisho hapa kulala humu ndani. Na nimefunga mimi mwenyewe milango yote. Haipo mtu yote aliotoka nje.
Basi sawa, haina shida. Wewe nenda kapumzike.
Sawa bosi.
Hizi. Na mbona una wasiwasi hivi? Naongea na mume wangu, unatoka wapi saa hizi usiku? Na mbona unaonekana una wasiwasi hivyo? Una shida gani?
Wife, ulikuwa wapi?
Yaani nilikuwa tu unamaanisha nini? Sasa niko hapa kitandani na tena umeniacha hapa nimelala. Afu nashangaa unafungua saa hizi mlango usiku.
Nimeamka hapa sijakukuta. Nimeangalia toilet sijakukuta. Nimetoka mpaka sebreni sijakukuta pia. Nimeenda mpaka kumgongea dada wa kazi. Nimemuuliza kama wewe upo kule kwenye chumba chake. Amesema wewe haupo kule. Narudi na kukuta hapa. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Babduli, hebu naomba uje kulala. Mimi niko hapa, au kuna simu yoyote umepata nyumbani ya matatizo? Na kama umepata simu ya matatizo ni bora hata uniambie, usinifiche kitu chochote. Maana ninavyokuona naona kama una shida kabisa. Au labda unajisikia vibaya, maana malaria yakishakimbilia kichwani. Ni bora uniambie nikupeleke hospitali mapema mume wangu.
Wife, mimi ni mtu mzima ujue na akili timamu. Nimeamka hapa nikakuta haupo. Nimetoka mpaka nje huko, haupo, lakini narudi na kukuta hapa. Halafu ananiambia.
Hebu naomba uje kulala. Usiku kama mimi naondoka wapi? Tumelala wote hapa, mbona sikuelewi? Ah, naomba uje kulala. Kama umeniangalia pale kitandani ukanikuta sipo. Kumbe ni mambo tu ya duniani. Hebu acha kufikiria hayo mambo mume wangu. Yaani unaacha kuwaza kazi hapo sasa hivi unaenda kazini unataka baada ya kuniambia mke wangu Maabduli, mimi hapa naenda kazini, unipikie chakula kizuri. Hayo ndio mambo ya kuniambia, sio unaniambia hayo mambo unawazawaza. Mimi sipendi ujue.
Mimi nadhani kupika chakula kizuri na kuweka kila kitu sawa ni wajibu wako. Lakini pia mimi na muda mrefu sana sijaangalia hata TV. Sina hata huo muda wa kuangalia TV pale. Okay, anyway. Basi ngoja niwahi kazini tusipoteze muda sana. Nadhani nikirudi tutaliongea zaidi. Lakini pia usisahau kwamba kesho ama kesho kutwa ama leo jioni bro anaweza akaja na mke wake. Kwa hiyo hakikisha unamwambia dada wa kazi na wewe mwenyewe pia kila kitu umeweka sawa hapa nyumbani.
Sawa, nimekuelewa. Na kingine, ukiweka hiyo bando lako uache kuangalia makatuni, ndio maana usiku ulale. Ah, kazi njema.
Naona mimi mtoto.
Haya.
Dada.
Naam bosi.
Bosi, nakusikiliza.
Okay. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa na kule nyuma kwenye garden hakikisha unapasafisha leo, kwa sababu kati ya leo ama kesho tunaweza tukapata wageni hapa nyumbani. Kwa hiyo sitaki waje alafu wakute mazingira yako tofauti hapa ndani.
Sawa kaka, nimekuelewa. Bosi, jana usiku umekuja kule chumbani kunigongea mlango. Unaniuliza kuhusu dada. Vipi, kwani umempigia hata simu labda?
Dada yako yupo ndani. Nadhani anamalizia tu usafi, muda si mrefu anaweza katoka.
Mbona nimeamka asubuhi sana na wala hajapita hapo kunisalimia.
Mimi nadhani haya mambo mengine hayakuhusu. Nimeshakwambia yupo ndani. So cha msingi endelea na kazi zako, nafanya kama nilivyokuagiza.
Sawa bosi, mimi nitafanya.
Mimi naelekea ofisini, nikirudi nikute kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa.
Vipi ndugu yangu? Mbona kama uko sawa hivi? Kuna kitu nakifikiria katika kichwa chako?
Safi tu. Siwezi kukuficha ndugu yangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo naona kabisa haviko sawa kwenye maisha yangu. Sasa hivi pale nyumbani kwangu takriban mwezi mzima nakuwa naona vitu vya ajabu ajabu, yani maluelue ya ajabu ajabu, yani ambayo hata sielewi yanahusiana na nini. Kwa ishara na kwa jinsi ambavyo matukio nayaona, naona kabisa ni dalili za vitu vya kishirikina, na aliyekuwa mimi sijawahi kutumia ushirikina, hata kujaribu kwenda kwa mganga, hata kujitibu tu mimi mwenyewe kimwili wangu sijawahi. Lakini pale nyumbani matukio ambayo nakuwa nayaona kiukweli yananipa wakati mgumu sana.
Acha ujinga kaka. Hizo ni ndoto za mchana. Sawa. Yaani wewe kuna vitu akili yako unawaza ni ukweli wakati ni vitu vya uongo. Hapo sasa inaweza kukupa stress. Unaweza kwenda hata makaburini wewe kuona kuna mtu kapita, kumbe hata hamna mtu aliyopita. Mtu anaweza kaufuka kaja nje tena. Uongo tu huo.
Boni, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu, mimi sio mtoto. Kitu kikiwa sawa na kiona na kikiwa tofauti na kiona pia. Boni, yani pale nyumbani naweza nikalala na mke wangu. Nikiamka nikienda hata chooni namkuta mke wangu hayupo.
We.
Naweza nikatafuta nyumba nzima simuoni mke wangu. Lakini nikirudi namkuta kitandani. Sasa wewe unadhani hiyo ni hali ya kawaida kweli?
Kwa hiyo unataka kuniambia unaona kabisa ni mke wako hayupo. Kabisa unaona. Sasa hapo kaka naanza kukupata. Kuna kitu hapa kipo sawa. Huenda nyumba yako wewe zindiko lako limechezewa.
Hapo hapo. Na ndio maana nimekuambia ili unisaidie kwenda kutafuta mganga, ili nikaiweke nyumba yangu iwe sawa pale, kwa sababu unaona maruerue ambayo hayaishi, vitu vya ajabu ajabu unakuwa unaviona pale.
Swala la mganga achana nalo. Unaona vizuri? Siku hizi waganga wengi ni waongo. Mganga anaweza kukwambia hata iPhone. Unaipata wapi ndugu yangu? Mganga anakuambia anataka kuku, anataka bata. Wewe wa wapi? Achana nao mambo ya ganga ganga hayo. Cha kufanya sasa hivi tumfuate Mungu. Sawa. Angalia dini gani ambayo unaiamini. Tuwalete manabii wale au wacha Mungu waje katika nyumba yako wakuombee. Wanaiombea nyumba inakuwa safi kabisa, hamna mjini yoyote wa mchawi yoyote atakusumbua.
Kwa hiyo unamaanisha tunaweza tukatafuta shehe ama mtumishi ama mchungaji, si ndio?
Ndio kaka.
Basi sawa ndugu yangu, nadhani ni jambo zuri sana, nahitaji kulifanyia kazi.
Shauri zako. Acha kwa mke wako anaota na kula orodha. Hapo kwa mate.
Video asubuhi asubuhi kulikoni? Kazi zako umemaliza au?
Ndio dada, kazi nishamaliza.
Chai kila kitu umeshapika?
Ndio, nishaweka hapo mezani.
Ah, sawa.
Alafu dada, samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, uliza, ni mradi tu usikosee kuuliza.
Jana bosi alinigongea chumbani kwangu na kuniulizia kuhusu wewe. Kwani jana usiku ulitoka usiku?
Kwani kuna shida?
Hamna shida dada, mimi nilikuwa tu nataka nikuulize kwa sababu asubuhi nimekuulizia kwa bosi na akaniambia kwamba upo ndani. Aliyakuwa asubuhi leo nimeamka mapema sana na kuanza kazi zangu za ndani. Lakini sijakuona ukipita pale mlangoni.
Wewe binti, hapa kimekuleta kitu gani? Hapa ni mambo ya kazi tu, mengine hayakuhusu. Nitoke nisitoke, nipo sipo, hayakuhusu.
Samahani dada kama nimekukwaza. Lakini mimi nilikuwa naulizia tu, sio kwa ubaya. Kwa sababu jana kaka alikuwa na wasiwasi sana. Kwa ndio maana nikakuulizia hivyo.
Sasa iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Jali swala lililokuleta ndani ni mambo ya kazi tu, mengine hayakuhusu. Wewe mjomba wako yule.
Tumeelewana? Sasa siku nyingine unauliza maswali ya kipuuzi. Mimi ni bosi wako, tambua. Siku sio nyingi utarudi kwenu.
Shemeji,
Niambie shemu.
naona mmeamua kujichimbia kabisa ni mjini.
Wewe acha tu, sio unajua tena maana maisha kijijini ni hata siyawezi sasa hivi.
Wewe mvivu kulima wewe. Ah, nakujua mvivu mvivu.
Na nyinyi tu mfanye sababu muhamie tu mjini hapo ulipo sasa hivi ndio vizuri kwanza jambo la heri. Mwenyewe unahamia kama hapa nyumba kubwa sasa hizi.
Ah, mjini hauwezi ukanishauri kule. Na ili joto kuvua mashati kwanza kujipepea. We.
Sema hongereni, mmejitahidi. Maana kujenga mjengo kama huu sio kazi rahisi. Hongereni sana aisee.
Asante mdogo wangu.
Ehe. Vipi? Huyu bwana mdogo yuko wapi?
Sio muda tena.
Ah, bwana mdogo.
Huyo hataji.
Hataji. Ana umri mrefu.
Wow, brother.
Niambie ndugu yangu.
Vipi hali?
Ah, safi safi.
Kwema?
Kwema.
Asi, karibuni sana.
Ah, asante sana. Naona mambo sio mabaya, umenyonga kama mjusi.
Karibuni sana.
Ah, asante asante.
Mmefika toka saa ngapi?
Hapa tumeingia muda mrefu, sema kuna sehemu tulipitia kidogo. Kuna mambo tulikuwa tumeenda kuweka sawa, tukaona tufike na hapa nyumbani.
Okay. Mawazo yangu yote nilidhani mtapotea kwa sababu kitambo sana toka umefika huko.
Ah, ni muda. Ni muda. Kipindi kile kwa kakonda huyu.
Wow. Naona hata mambo sio mabaya. Shemeji anameremeta sasa hivi.
Ah bana.
Ah, huyu ni jini muflis.
Wacha wewe.
Huyu ukisikia jini muflis ndo huyu bwana. Huyu kila siku yeye anataka apendeze yeye. Mimi sili bwana, nakonda. Usinione hivi.
Ah?
Huyu.
Ila ni kawaida kwa sababu sishangai sana, ni kawaida kwa sababu si unajua wanaume tumeumbiwa mateso.
Sema shemeji, hongera, umejitahidi sana. Ila sasa hapo mjitahidi sasa, mlete katoto jamani. Nyumba yote hili mnakaa wenyewe tu, hata muogopi jamani.
Hai.
Nadhani kapo njiani. Ah, pia asante sana sasa.
Angalia kwa muwe makini, afu joto, feni sijui imekufa au
No. Hey, mbona hujaosha feni?
Unajua sisi watu bwana, sisi tuna afya. Yaani muda wote unatakiwa unakula feni au kiyoyozi.
Usijali brother. Sema nadhani mambo mengi zaidi tuongea kesho. Nadhani sasa hivi hata hivyo muda umeenda sana.
Vipi?
Umeshakula vini?
Wameshakula. Kwa tunapiga tu story kama kawaida.
Ah, kwa bado mimi tu.
Ah, si tushapata bado wewe.
Si muda mrefu sana. Ndio kitu cha kwanza. Oh, unajua mimi kuna masogodinyo hapo.
Okay, basi sawa. Mimi nadhani waache muendelee kuangalia angalia TV hapa mara moja. Mimi nikajimwagie maji nipate chakula pia tupumzike.
Basi alafu nimekumbuka shemeji, kuna vile vifurushi vile, kuna matobolo, pia kuna nsasa.
Ah ah. Basi sawa, umeshaanza mambo yako.
Mume wangu haupoi.
Aya. Sasa nitakuwa vipi? Afu tena umfundishe na kupika mzabagulo.
Nitakufundisha mdogo wangu, hata usijali.
Haya sawa.